Watazamaji wa chaneli yetu, tunaendelea kuwasalimu katika jina la Yesu. Bwana azidi kuwa pamoja nanyi. Ni siku nyingine njema ambapo tunakutana katika mwendelezo wa mafundisho yetu katika chaneli yetu hii ya Uhuisho na Matengenezo. Na kabla ya yote tuweze kumshukuru Mungu, tuombe, kisha tuweze kupata fundisho la leo linasemaje, ili tubarikiwe kwa pamoja. Hivyo basi tupige magoti tuweze kuomba, kisha tuingie kwenye somo letu la leo. Tunakushukuru Baba yetu kwa ulinzi bora na uongozi wako mkuu. Umekuwa mwema, unaendelea kuwa mwema zaidi katika maisha yetu. Umelinda uhai wetu na ukalinda wale ambao watakuwa watazamaji wetu. Umeendelea kujidhihirisha na jina lako lihimidiwe. Siku ya leo kama ilivyo kawaida, umetupatia fursa ya kujifunza neno lako. Tunaomba likaweze kuwa msaada liongoze maisha ya kila mmoja wetu. Tuongoze kwa hayo kwa jina la Yesu, amina. Siku ya leo tunahitaji kujifunza kama kawaida yetu somo linalosema unabii wa mnyama, lakini ikiwa ni sehemu ya pili. Kwa hiyo ili uweze kupata mlolongo vizuri, fungua katika chaneli yetu hii Uhuisho na Matengenezo, utafuta somo lililoandikwa unabii wa mnyama sehemu ya kwanza. Katika kujifunza kwetu siku ya leo tutaangalia mnyama mwenye pembe mbili mfano wa mwanakondoo, lakini akanena kama joka. Tena mnyama huyu ataifanya dunia yote, wadogo kwa wakubwa, lakini kwa matajiri, walio huru kwa watumwa, wamwabudu mnyama wa kwanza. Mnyama wa kwanza huyu alikuwa na jeraha la mauti, kisha lilipona. Kwa wale ambao pengine wamefuatilia sehemu ya kwanza, tulishaelezea matukio hayo. Tuliona kwamba mnyama wa Ufunuo hii sura ya 13 fungu lile la kwanza hadi fungu la 10, aliyekuwa na fanana na chui, lakini akawa na miguu ya dubu, akawa na kinywa kama cha simba, kisha akapokea mamlaka kutoka kwa joka, ni ufalume wa Rumi ya kidini, upapa. Rumi ya kidini hii imezibeba tabia zote za wanyama wa Danieli sura ile ya 7. Imebeba tabia za Babeli, imebeba tabia za Wayunani, imebeba tabia za Wamedi na Waajemi, lakini pia ilikopi, ilinakili tabia za Rumi ya kipagani ambayo hapa inafananishwa na joka. Na maandiko yamesema wazi kwamba hiyo joka, yani hiyo Rumi ya kipagani, ilimpa nguvu zake. Yani wakati Roma ya kidini, Roma ya kipagani inaelekea kuharibika, ilikuwa mamlaka yake yanalithiwa na askofu wa Rumi, askofu wa Vatican. Lakini pia na kiti cha enzi, kiti chake cha enzi, wakati Kaisari anahama mahali pale pa Constantinople, alimwachia hicho kiti cha enzi askofu wa Rumi akakikalia kama kiongozi wa dini, lakini pia kama kiongozi wa serikali. Kwa hiyo huo ndio unabii ambao maandiko yalizungumzia juu ya kile ambacho kiliwahi kutokea. Sehemu kubwa ya haya ni matukio yaliyowahi kupita, lakini tunapofika kwenye huyu mnyama wa pili ambaye ana pembe mbili akiwa kama mwanakondoo, baadaye akanena kama joka. Huu ni unabii tunaoutarajia, lakini mengi ya matukio yanaendelea kutokea. Kwa hiyo tuingie tusome habari za mnyama huyu ni kitu gani, na tulishapata ufunguo tukaona kwamba mnyama ni ufalume au ni mfalume. Mambo yote tulishayaeleza katika sehemu ya kwanza. Kwa hiyo hatutapata shida sana ya kumchambua huyu mnyama zaidi ya kuingia kwenye yale ambayo atayalazimisha, na hayo ni yapi, lazima tuyaelewe siku ya leo, na Mungu atujalie sana. Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo, akanena kama joka, naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake. Naye aifanya dunia na wote wakaao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza, ambaye jeraha lake la mauti lilipona. 13. Naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Naye awakosesha wale wakaao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, kiwaambia wakaao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la mauti, naye akaishi. Kapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Naye awafanya wote, wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa na chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Safu za unabii zinaendelea kutuonesha kwamba wakati mnyama wa kwanza akiendelea na mambo yake, Nabii Yohana anaoneshwa mnyama mwingine. Huyu mnyama ni wa ajabu sana. Huyu mnyama ni wa ajabu mno. Wakati falme zingine au wanyama wengine ambao walitawala dunia wakitoka katika bahari, zingatia hayo mambo, wanatoka katika bahari. Lakini pia maandiko yalieleza kwamba pepo zilivuma, ndipo hawa wanyama wakatokea. Inamaanisha kwamba hizo mamlaka kuanzia ya Babeli, njoo wa Medi na Waajemi, njoo wa Giriki, njoo wa Yunani, no, Warumi ya kipagani, wote waliinuka katikati ya machafuko. Pepo zilivuma, hizo falume zikatokea. Tena maandiko yameeleza kwamba zilikuwa ni falume za kutisha. Wewe fikiria, Babeli imechorwa kama simba, ile ikachorwa kama chui, nyingine kama dubu, nyingine ni mnyama wa kutisha asiye na mfano wa wanyama wa hapa duniani. Sasa katika mnyama huyu, yeye anakuwa na picha nyingine. Yeye anakuja kama muungwana, mwana kondoo. Mnyama huyu maandiko yamemtafsiri kama mwana kondoo. Alikuwa na pembe mbili, mfano wa mwana kondoo. Huu ni ufalume wa ajabu, ufalume mzuri, ufalume muungwana, hauna matatizo. Hilo ni la kwanza, lazima tulielewe vizuri. La pili, huyu yeye pepo hazikuvuma, tena hazikuvuma katika bahari. Maandiko amesema alipanda kutoka katika nchi. Huyu mnyama hajapigana vita. Huyu mnyama ili apate ufalume wake hakukuwa na machafuko. Lakini pia alivyokuja, alikuja kama mwanakondoo, alikuja na tabia za Kristo. Mwanakondoo ni Yesu. Yesu alipenda kujiita mwanakondoo, na ndivyo ilivyo kwamba yeye ni mwanakondoo wa ulimwengu anayechukua dhambi ya dunia hii. Maandiko yamesema kwamba na huu ufalume ulikuja na sura hiyo ya mwanakondoo, lakini baadaye badiliko likatokea. Maandiko yamesema akanena kama joka. Tulishaona joka ni shetani kwa maana ya kwanza, lakini kwa maana ya pili ni ufalume wote ulio duniani unaofanya kazi ya shetani. Kwa hiyo falume hii ilianza vizuri, ikaanza kama sehemu bora kwa watu wa Mungu, lakini maandiko yamesema ikanena kama joka, kanena kama shetani, au ikawa mamlaka ya kufanya kazi ya shetani. Tena maandiko yamesema hii falume, huu ufalume, huu mnyama atawafanya wote duniani waitengenezee sanamu, wamtengenezee sanamu yule mnyama wa kwanza aliyekuwa na jeraha la mauti. Yaani mamlaka hii ambayo itapata nguvu bila kupigana vita, mamlaka hii ambayo kuinuka kwake kumetokea si katika bahari, yani haijatawala katika eneo la watu wengi, ni mamlaka ambayo ingeinuka. Tena maandiko yamesema kwamba hii mamlaka ingeinuka wakati huyu mnyama anapata jeraha la mauti. Wakati jeraha la mauti linatokea, maandiko yamesema kuna mamlaka ambayo ingeinuka, kuna utaifa ambalo lingeinuka likiwa na uungwana, likiwa zuri, likiwa kimbilio Kama ambavyo watu wanapaswa wamkimbilie Yesu kama mwanakondoo. Hili ni taifa ambalo lingeinuka wakati mnyama anatiwa jeraha la mauti, lakini bado liwe taifa ambalo watu wa Mungu ni kimbilio kwao, kwa sababu ndiye mwanakondoo, mfano wa mwanakondoo. Lakini baadaye lingenena kama shetani. Maandiko yanasema kwamba dunia yote hili taifa. Sasa tayari tusiendelee kuwa kwenye mafumbo sana, labda baadaye tutakuja tupitie tu historia kidogo tuone ni taifa gani ambalo linazungumzwa hapa. Hili taifa litaifanya dunia yote itengeneze sanamu, sanamu ya mnyama huyu. Tena hiyo sanamu itanena, na watu wote ambao hawatakubali kuwa chini ya hiyo sanamu, au watu wote ambao hawatakubali kupewa chapa ya sanamu ya huyo mnyama watalazimika kuuawa. Lakini atakayesimamia ni huyu mnyama mwenye pembe mbili mfano wa mwanakondoo, baadaye akanena kama joka. Niwarudishe nyuma kidogo kwenye historia ya unabii tuliojifunza katika sehemu ya kwanza. Maandiko tuliona kwamba huyu mnyama, yaani upapa, ungefanya kazi yake miezi 42. Kwa tafsiri ya Danieli, hii pembe ndogo ambayo ndiyo huo huo upapa ingefanya kazi yake kwa nyakati mbili, wakati na nusu wakati, miaka mitatu na nusu ya kiunabii. Miaka mitatu na nusu ukizidisha mara 30 unapata miezi 42 kama kawaida. Hizi ni siku za kiunabii. Siku moja ni sawa na mwaka kwa mujibu wa Ezekieli 4 mstari wa 16. Kwa hiyo 1430, 442 miezi ukizidisha mara 30 kwa maana ya kila mwezi una siku 30 kiunabii. Achana na hii miezi ya siku 29 na nini, hayo yote ni matokeo ya hii pembe ndogo ambayo ingebadilisha majira na sheria. Kwa hiyo ukichukua 42 ukazidisha mara 30 unapata siku 1260 ya kiunabii ambayo ni sawa na miaka halisi ya maisha yetu ya leo 1260, ambazo ndizo sawasawa na zile nyakati, wakati mbili na nusu wakati, miaka mitatu na nusu ya kiunabii. Kwa hiyo hii pembe ndogo, huyu mnyama, hii Roma ya kidini, upapa ungefanya kazi yake ukiwalazimisha. Ukisoma historia ya kitabu hiki kinachoitwa Pambano Kuu na vitabu vingine vinavyozungumzia historia, utakuta kwamba Roma ya kidini kupitia mamlaka za kipagani na kupitia mamlaka zake, kwa sababu tayari ilikuwa ina mahakama ya kidini, ilifanya kazi ya kuwahukumu watu wa Mungu, ilifanya kazi ya kulazimisha mafundisho yake tangu mwaka wa 538 baada ya Kristo. 538 baada ya Kristo. Machafuko hayo au hizo fujo, hayo mateso yalikoma wakati papa anawekwa kizuizini 1798, wakati papa anakamatwa na jeshi la Ufaransa, wanamtia ndani, ndipo mateso sasa ya watu wa Mungu yakaisha. Sasa taifa lililokuwa linainuka kipindi hicho ni taifa gani? Tunaporudi kwenye vitabu na historia, tunaona kwamba Wakristo wa Ulaya wengi kutokana na mateso ya kiimani, wengi walilazimika kukimbilia magharibi, wengi walilazimika kukimbilia Amerika, Marekani. Ndipo kinakuja kutokea kitu kinachoitwa taifa. Soma historia, ngoja nikupe kitabu kimoja kinachozungumzia hiyo habari. Kuna kitabu kinachoitwa The New World Compared with the Old, ukurasa wa 462. Kinazungumzia kwamba taifa hili la Marekani, baada ya watu kutoka maeneo mbalimbali ya Ulaya wakikimbia mateso yaliyokuwa yanaendelezwa na upapa, katika hiyo miaka ya 1798 ndio mwaka unaohesabika kwamba mateso ya upapa au siku 1260 ziliishia. Wamarekani hawa waliotoka Ulaya kama watu wa Mungu waliokimbia walikuja kuunda serikali ya kirepubliki, Serikali ya uhuru wa dini, serikali ya uhuru wa kuabudu. Kusoma vitabu vinavyozungumzia kuinuka kwa taifa jipya, the rise of the new world, wanaeleza kwamba hao Wakristo waliungana pamoja wakaandika katiba inayoruhusu ibada halali, inayoruhusu uhuru wa kuabudu. Hili ndilo taifa la Marekani. Na kwa kitendo hicho Wakristo wengi walipata fursa ya kumwabudu Mungu wao katika uhuru bila shida. Tena taifa hili linainuka pasipo na kupigana. Tena taifa hili linainuka mahali ambapo sio bahari, yani mahali ambapo sio pa watu wengi. Waliungana pamoja wakatengeneza kitu kinachoitwa katiba ya Amerika iliyotoa uhuru wa kuabudu. Hiyo ndiyo maana ya kuwa mwana kondoo. Kwa sababu mtu yoyote anayefanya kazi ya Mungu, awe katika siasa, awe katika nini, lakini mtu ambaye anaogopa Mungu na anaheshimu kanuni za Mungu anahesabiwa kwamba ni mtumishi wa Mungu. Utasoma habari hizo kwa habari za Nebukadreza. Kwa hiyo maandiko yanasema kwamba taifa hili likainuka pasipo kupigana vita. Taifa hili likatengeneza mazingira yaliyokuwa yanawafaa watu wa Mungu, likawa kama mwanakondoo. Lakini maandiko yakasema likanena kama joka. Ngoja nisome maneno machache hapa juu ya hiki kielelezo kizuri sana katika kitabu kinachoitwa Pambano Kuu, ukurasa wa 366 na 439 kwa Kiingereza. Katika anasema kwamba nabii anasema, nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo, akanena kama joka. Ufunuo 13:11. Anaendelea kusema, mionekano yote miwili ya mnyama huyu na namna ya kutokea kwake inaonesha kwamba taifa analowakilisha halifanani kabisa na yale yaliyoelezwa katika vielelezo vingine vilivyotangulia, zile falume nne kubwa zilizotokea katika kipindi cha Danieli. Maandiko yanasema falume kubwa hizo ambazo Danieli alioneshwa zingetawala ulimwengu zilioneshwa kwa nabii kama wanyama wakali wa mawindo wakitoka katika pepo nne za mbinguni zilizovuma kwa nguvu juu ya bahari. Pepo nne za mbinguni zilizovuma kwa nguvu kubwa sana. Katika Ufunuo 17 malaika alieleza kwamba maji yanawakilisha jamaa na makutano na mataifa na lugha. Ni Ufunuo 17 mstari wa 13 tulishazungumza. Pepo ni ishara ya vita, mapambano. Pepo nne za mbinguni zinazovuma juu ya bahari zinawakilisha matukio ya kutisha ya vita na mapinduzi ambayo huzipatia falume mamlaka ya kutawala. Hizo ni zile falume nne zilizokuwa zimepita. Lakini falume hii, sikiliza maajabu yake. Lakini mnyama mwenye pembe mfano wa mwanakondoo alionekana akipanda juu kutoka katika nchi. Badala ya kupindua tawala nyingine ili kujiimarisha, taifa linalowakilishwa katika namna hiyo ni lazima litokee katika eneo ambalo awali halikukaliwa na wakaaji, tupu na lisilotumika, na kukua polepole kwa amani. Kwa hiyo halikuinuka kutoka kati ya umati na kupigania uhuru wa ulimwengu wa kale, ule wa bahari na fujo ya jamaa na makutano na mataifa na lugha. Ni lazima litafutwe katika bara la magharibi. Chini anaendelea kusema, katika mwaka 1798 ni taifa gani la ulimwengu mpya lililokuwa likipanda kwenye utawala, likitoa ahadi ya kuwa lenye nguvu na kuu na likivutia usikivu wa ulimwengu? Swali hilo 1798, taifa gani lililokuwa linaanza kuvuta usikivu wa ulimwengu, lililokuwa linatoa ahadi ya utawala wa haki, likitoa ahadi ya uhuru wa dhamiri, ni taifa gani? Lazima tulitafute magharibi. Anaendelea kusema, matumizi ya kielelezo hayatoshi swali lolote. Ni taifa moja tu, moja peke yake ndilo linalotimiza kipengele cha unabii huu. Hulenga wazi kwa taifa la Marekani yani United States of America. Mawazo na maneno yale yale ya mwandishi mcha Mungu yamekuwa yakitumiwa tena na tena bila kujua na msemaji na mwanahistoria katika kuelezea kuinuka na kukua kwa taifa hili. Mnyama alionekana akipanda juu kutoka katika nchi, na kutokana na wafasiri hapo neno kutokea, coming up, kwa kawaida humaanisha kustawi au kuchanua kama mmea. Na kama tulivyoona, taifa hili ni lazima litokee katika eneo ambalo hapo awali lilikuwa tupu, lisilo na wakazi na lisilotumika. Mwandishi maarufu akielezea kutokea kwa Marekani, United States, anazungumza siri ya kutokea kwake kutoka mahali patupu na kusema kama mbegu tulikuwa katika ufalume kimya kimya. Hicho ni kitabu cha The New World Compared with the Old, kurasa wa 462. Kwa hiyo nisisome mengi sana hapo. Maandiko yanasema kwamba taifa hili, kwa hiyo tunapoangalia unabii unaozungumzia haya, hili ni taifa la Marekani. Unabii wa Ufunuo 13 mstari wa 11 ni taifa la Marekani. Linakuwa taifa lenye mfano wa mwanakondoo, kwa sababu ndipo mahali ambapo watu wa Mungu, sheria za haki, sheria zilizokuwa zinawalenga na mahali ambapo walipata uhuru wa kuabudu ulitokea hapo Amerika, Marekani, United States of America. Lakini maandiko yanasema litanena kama joka. Huyu aliyekuwa mfano wa mwanakondoo, kuna mahali ambapo atafeli, atanena kama joka. Atailazimisha dunia itengeneze sanamu ya mnyama au sanamu kwa mnyama. Twende. Sanamu ya mnyama ni kitu gani? Sanamu ya mnyama ni nini na itaundwaje? Lakini sio jambo gumu kulielewa hata katika kabla hatujasoma sana. Kuna mnyama yuko pale ambayo ndiyo upapa. Sanamu ya mnyama au sanamu kwa mnyama ni photocopy ya mnyama. Ukitaka kutengeneza sanamu ya kwangu hapa ni kuichora au kupiga picha ukaweka pale, hilo tayari ni sanamu ya mtu. Kwa hiyo hii ni mamlaka au huu ni hii tuite nguvu. Hii ni nguvu ambayo itakuwepo. Tena maandiko yanasema kwamba hapa chini maandiko yametuambia hiyo sanamu itanena. Ni mamlaka nyingine lakini inayofanana na mnyama. Awamu hii mnyama atakuwa ni kama vile ametulia. Katika kutimia kwa unabii wa mwisho, sheria zake, mamlaka zake, kuna sanamu ambayo itayasimamia. Yeye atakuwa ni kama vile ametulia, lakini yuko kimya kimya kama chui. Ndio maana alichorwa kama chui. Atakuwa amejificha kama chui, lakini mwenye nguvu atakayelazimisha sheria na mamlaka za huyu mnyama aliyekuwa na jeraha la mauti kisha likapona, ni sanamu itakayoundwa kupitia huyu mnyama mwenye pembe mbili. Kupitia Marekani, dunia nzima itaunda kitu kinachoitwa sanamu kwa mnyama au sanamu ya mnyama. Tena hiyo sanamu italazimisha watu wote wamwabudu mnyama wa kwanza. Sasa kitabu kinaendelea kutuambia sanamu ya mnyama ni nini. Anasema sanamu ya mnyama ni nini na itaundwaje? Sanamu inatengenezwa na mnyama mwenye pembe mbili na ni sanamu kwa mnyama. Dunia nzima, Marekani itatengeneza kitu kinachoitwa sanamu ya papa, sanamu ya upapa, sanamu ya Rumi ya kidini. Ni nini sasa? Anasema pia inaitwa sanamu ya mnyama au sanamu kwa mnyama. Ili kujua namna sanamu inavyofanana na jinsi itakavyoundwa, ni lazima tujifunze sifa za mnyama mwenyewe, yani upapa. Acha tujifunze sifa za mnyama. Wakati kanisa la awali lilipoharibika kutokana na kujitenga kwenye usafi wa Injili na kupokea na kukubaliana na mapokeo na desturi za kipagani, kanisa lilipoteza roho na uwezo wa Mungu, na ili kutawala dhamiri za watu, kanisa lilitafuta msaada wa mamlaka ya serikali. Matokeo yake yalikuwa ni upapa. Kanisa ambalo lilikuwa na mamlaka ya kuongoza serikali na kutumia kutekeleza malengo yake, hasa kwa ajili ya kuadhibu wazushi. Ili Marekani iunde sanamu. Hapa amezungumzia historia ya namna ambavyo kanisa la kwanza lilivyopotoka Hii Rumi ilivyoanza kubadilika na kuharibika, ikaungana na dunia, ikaanza kutumia serikali za dunia kuwaadhibu wale wanaoionya, yaani wale ambao wanakataa mafundisho yake ya uongo, ikatumia serikali za dunia kuwaadhibu. Sasa na Marekani katika unabii huu wa siku za mwisho itatumia mamlaka na nguvu zake kuunda sanamu ya mnyama. Twende. Ili taifa la Marekani USA iunde sanamu ya mnyama, mamlaka za kidini ni lazima iwe na mamlaka ya kuongoza serikali, ili kusudi mamlaka ya serikali pia yaweze kutumiwa na kanisa kutimiza malengo yake. Ili hii sanamu ya mnyama iundwe, ni lazima serikali za dunia ziungane, dini za kiulimwengu ziungane na serikali za dunia, ili serikali hizo za dunia zitumiwe na dini hizi za uongo kulazimisha mambo yake. Kwa maana hiyo muungano huu, ngoja niendelee, nisiyakatishe kidogo. Anasema wakati kanisa lilipopata nguvu za serikali, lilizitumia kuwaadhibu wapinzani wa mafundisho yake. Chini, makanisa ya Kiprotestanti ambayo yamefuata nyayo za Roma ya kale ya Kikatoliki kwa kufanya muungano na mamlaka za serikali za kidunia yamedhihirisha nia ile ile ya kutawala uhuru wa dhamiri. Muungano wa madhehebu ya Kiprotestanti yaliyoungana kwa kufanya muungano huo, baada yanaendelea kuonesha wazi kwamba ile roho iliyowachochea wa Roma kutumia serikali za ulimwengu kuwaadhibu wale wanaopinga mafundisho yake ndiyo ambayo nayo wameshaipata hiyo roho. Mfano wa jambo hili unaotolewa ni mateso ya muda mrefu ya wapinzani kwa kanisa la Anglikana. Ukisoma hapo na kuendelea, tunaendelea kuona kwamba ndicho ambacho kinaitwa sanamu ya mnyama. Kwa hiyo sanamu ya mnyama au sanamu kwa mnyama ni muungano wa madhehebu ya ulimwengu ambao umeungana, kisha kitakachotokea ni kuwaadhibu wale wasiokubaliana na mafundisho hayo yanayopendekezwa na muungano wa madhehebu, lakini yakiwa ni mafundisho ya Roma. Mfano fundisho la Jumapili, ibada ya Jumapili na mafundisho mengine mengi yanayohusiana na anguko na uasi wa Roma ya kipagani, Roma ya kidini, yani upapa. Lakini pia katika nyakati hizi yatasimamiwa na huo muungano wa madhehebu WCC, the World Council of Churches. Na kila taifa, yani madhehebu haya yameungana duniani yakaunda hicho kinachoitwa WCC, na kila taifa linakuwa na muungano wa madhehebu ndani ya taifa lake. Kwa mfano katika baadhi ya nchi kama Tanzania wanaita National Council of Churches, NCC, Baraza la Makanisa la Taifa. Kwa hiyo hii ndiyo sanamu ya mnyama. Sanamu ya mnyama basi sio ufumbo tena, ni ule muungano wa madhehebu. Muungano huu wa madhehebu ukisaidiwa na taifa la Marekani utalazimisha dunia yote itiwe chapa. Utalazimisha dunia yote iabudu mnyama wa kwanza ambaye alipata jeraha la mauti. Dunia nzima katika kipindi hiki cha mwisho, wapenzi watazamaji, itaenda kulazimishwa kuabudu mafundisho ya uongo ya Roma, lakini awamu hii yakisimamiwa na huu muungano wa madhehebu chini ya Marekani, chini ya taifa la Marekani. Na kinachoenda kuabudiwa ni hii alama ya mnyama, alama ya huyu mnyama au muhuri wa huyu mnyama. Alama ni nini? Mungu ana alama yake, mark au the seal of God, muhuri wa Mungu, alama ya Mungu. Maandiko yanatuambia muhuri wa Mungu au alama ya Mungu ni siku ya Sabato. Ishara ya Mungu kwa watu wake ni siku ya Sabato. Acha nipate nisome hilo andiko katika kitabu cha Ezekieli sura ile ya 20. Nitasoma maandiko mawili yanayozungumzia kwamba alama ya Mungu ni siku ya Sabato, kisha tutaangalia na alama ya mnyama ni kitu gani, ili tuweze kuona ni nini shindano lililo mbele yetu.
Na lazima watu wa Mungu tukubali kwamba kama hatutakubali kujisalimisha kwa Mungu vizuri, hakuna mtu atakayeweza kusimama. Kwa sababu maandiko yalituambia atakayeweza kumshinda mnyama ni yule ambaye jina lake limeandikwa kwenye kitabu cha uzima tu. Lakini wote ambao majina yao hayamo kwenye kitabu cha uzima watamwabudu na dunia nzima itamwabudu. Ezekiel 20 mstari ule wa 20, mstari wa 12, lakini na wa 20 nao unazungumza hivyo. Anasema tena, naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye. Ishara ya Mungu, muhuri wa Mungu, alama ya Mungu ni siku ya Sabato. Mamlaka, unajua tunapozungumzia mamlaka, alama au muhuri, hata katika dunia hii, ili kitu kiwe official, kiwe cha kiofisi, lazima kiwe na muhuri. Yaani ukiandikiwa barua labda na mkuu wa kitengo fulani asiweke muhuri, maanake hiyo sio barua ya kiofisi. Hata katika mambo ya kiroho, ili watu wa Mungu tuwe official kwa Mungu, au ili mtu ufae kuwa well recognized official, lazima uwe na alama ya Mungu, lazima uwe na muhuri. Mungu aweke muhuri wake, na muhuri huo ni siku ya Sabato. Kutoka 31 mstari wa 15 na 16 bado inaeleza kwamba Mungu ameitoa Sabato kuwa agano la milele, na tena ni muhuri au ni ishara kati ya Mungu na watu wake. Kwa hiyo watu wa Mungu, ishara yao au muhuri wao, au tuseme muhuri wa Mungu ni siku ya Sabato. Lakini maandiko yamesema dunia yote kupitia huu muungano wa madhehebu watamwabudu mnyama wa kwanza, tena watalazimishwa kupewa chapa katika vipaji vya nyuso au katika mkono wa kuume. Huyu mnyama alama yake ni ipi? Huyu mnyama alama yake ni siku ya Jumapili. Waprotestanti wengi huwa wanajikanyaga kanyaga wakitaka kuelezea Jumapili, wao sijui Yesu alifufuka. Hakuna. Soma vitabu vya Waroma. Soma vitabu vya Waroma, kama kuna kitabu kinaitwa Bustani ya Katekista, na vitabu vingine vya kihistoria kama The History of the Fall and Decline and the Fall of the Roman Empire. Ni vitu vingi, ni vitabu vingi vinaeleza kwamba mamlaka ya siku ya Jumapili ni kanisa la Roma lilibadilisha kutoka Jumamosi kwenda Jumapili. Na kwa kutii hiko, kwa kutii kwa madhehebu ya Kiprotestanti, maana yake yanatoa heshima kwa kanisa la Roma. Wasitafute mahali pengine, sijui Yesu alifufuka, hakuna. Yesu hajabadilisha Sabato, mitume hawajabadilisha Sabato. Sabato ni ya Mungu milele. As long as God is there, the Sabbath is there. Kadri Mungu alipo pale na Sabato yake iko pale, kwa sababu ni sheria yake. Labda useme Mungu amekufa, lakini hafi. Kwa hiyo amri ya Sabato ni ya milele, ni amri ya Mungu kama Mungu alipo. Kwa hiyo alama ya mnyama siku ya Jumapili ni alama ya mnyama, ni ishara ya mamlaka ya Roma kubadilisha majira na sheria kama ilivyokuwa imetabiriwa katika kitabu cha Danieli sura ile ya 7 mstari wa 25. Ni ishara ya mamlaka juu ya dunia yote kwamba ipo inasimama na kufanya kazi ya yule adui. Kwa hiyo madhehebu ya Kiprotestanti, muungano wa madhehebu, wataenforce, watalazimisha wakisaidiwa na taifa la Marekani kutangaza pumziko la Jumapili kama alama ya mnyama, na watu watawekewa katika vipaji vya nyuso na mkono wa kuume. Kipaji cha uso ni nini? Kuwekewa muhuri wa mnyama kwenye kipaji cha uso ni nini? Ni watu ambao katika kitabu cha TM yameelezwa hayo, mengine nitakuwa na yanukuu. Kuwekewa kwenye kipaji cha uso ni watu ambao wao Jumapili wanaamini kupitia fikra zao na ufahamu wao kwamba ndiyo siku ya Bwana aliyoiweka, kukariri na kuiwekea kumbukumbu kwenye paji la uso, wakisema ni siku ya Bwana aliyoiweka. Nuru ikiwafikia, wakaendelea kung'ang'ana na hiyo Jumapili, watahesabiwa kwamba wamekataa Mungu na wamekubali kupokea alama ya mnyama ambayo ni Jumapili. Hao watakuwa wamewekewa kwenye kipaji cha uso. Yameelezwa kwenye kitabu cha Matukio, lakini yakiwa wananukuu kwenye kitabu cha TM. Lakini wapo ambao watawekewa mkono wa kuume.
Mkono wa kuume ni ishara ya ni tafsiri ya mkono unaofanya kazi, mkono wa utendaji. Wapo ambao watajua madai ya siku ya Sabato, watajua kwamba Mungu anaeleza lazima tupumzike siku ya Sabato, lakini kwa sababu sheria hizi zitakuwa zimeingia kwa nguvu na watu watalazimika kuchagua Jumapili, kwa sababu kuna mazingira ambayo italazimika mtu aache kazi yake ili apate kumtii Mungu. Watu watakapoona hayo, wengine kwa sababu ya maslahi ya shughuli zao ambazo zimeingiliwa na utunzaji wa hii siku ya Jumapili au siku ya Sabato, watalazimika kusalimu amri na kusema nitafanyeje? Mbona watoto wangu bado wako shuleni? Mbona jamani sijajenga nyumba? Nitafanyeje? Acha mimi niendelee tu na siku yangu, siku ya Jumapili. Lakini wakijua kwamba sio siku ya Mungu, wakihofia kupoteza kazi zao, hao watakuwa wamepokea chapa ya mnyama au alama ya mnyama katika kipaji cha uso wake. 666 ni nini? Kwa sababu fungu la 18 limesema hapa ndipo penye hekima walio na akili waihesabu hesabu ya mnyama yule ni 666. Hii ni namba ya kimamlaka ya Roma, ni namba ya kimamlaka ya mkuu wa kanisa hilo, na wanaeleza katika lugha ya Kirumi Vicarius Filii Dei. Ukifanya hesabu ya Kirumi hapo unakuta ni 666. Ni ishara ya mamlaka, ni ishara kuyakubali mambo yake yote, kukubaliana na mapokeo yake yote, aidha kwa sababu ya hujui lakini nuru ikakufikia ukang'ang'ana, au kwa sababu ya kuogopa kupoteza kazi yako, hapo utakuwa umepokea 666. Wale watakao kubaliana na mamlaka yote na mafundisho yote na mapokeo yote ya Rumi ya kidini, Rumi au ya upapa, aidha kwa sababu wameyaweka hapa na nuru ikawafikia wakayang'ang'ania, au wengine kwa sababu ya kuogopa kupoteza kazi zao, hao watakuwa wamepokea 666. Watakuwa wamepokea mamlaka ya Kiroma, ambayo kupokea huko ni kukubaliana na mamlaka ya mkuu wa huo ufalme ambaye ni Papa. Hakuna tafsiri nyingine. Sijui eti ukipokea gari, sijui kuna watu wanaingia kwenye ushupavu wa ajabu. Kuna watu wameingia kwenye ushupavu mbaya kwa sababu ya kusoma vibaya maandiko. Wameingia kwenye ujinga, wengine wakaacha kukanyaga rami wakisema ni upapa. Wengine sijui wakasema kompyuta ni upapa. Hapana. Kukubaliana na mamlaka za Roma. Anzia kwenye Jumapili. Watu wanaogopa kukanyaga rami lakini wanaenda kwenye Christmas. Watu wanaogopa kukanyaga rami lakini kila siku ya Jumapili wanaungana, wanaingia kwenye ibada. Watu wanasema kompyuta ni alama ya mnyama. Watu wanasema chanjo ni alama ya mnyama. Wakati huo Jumapili wanapiga makofi na watu wengine mpaka wanakimbia na kusema hizo ni 666. Hapana. 666 ni kukubaliana na mafundisho ya uongo, ikiwemo Jumapili, yakiwemo mafundisho mengine yote ya uongo, ikiwemo miujiza ya uongo na mafundisho yote ya Roma. Ukiyakubali kwa kuyakariri hapa, au ukayakubali, ukikubali Jumapili kwa kuogopa kupoteza kazi yako, umewekewa katika mkono wa kuume. Ambaye anakubali kwa sababu ya ujinga na nuru ikafika akakataa akaendelea kuyakariri hapa, amepokea chapa kwenye kipaji cha uso wake. Hiyo ndiyo 666. Ni mamlaka ya Rumi, ya kiongozi wa Rumi. Na ukisoma unabii vizuri unakuta kwamba sita ni alama ya uasi. Yaani ni namba aliyo shetani anayoitumia katika kuonyesha tafsiri zake. Unajua Mungu yeye anatumia saba. Saba ni ukamilifu. Shetani anatumia sita. Na hii mamlaka ukieleza vizuri hapa unakuta kwamba ni sita zikiwa tatu. Katika Ufunuo 12 na hii 13, katika Ufunuo 12, yes, 10 na 13 tunakuta kwamba kuna mamlaka tatu anazozitumia shetani duniani kukamilisha mambo yake. Kuna mnyama ambaye ni upapa, lakini pia kuna joka ambao ni upagani na ushenzi wa kila aina, sijui uchawi, ushirikina na mambo mengine, yani ni ule upagani wenyewe wa kishenzi. Haya, kuna nabii wa uongo. Huyu nabii wa uongo ni yule madhehebu ya Kiprotestanti yaliyoasi, muungano wa madhehebu. Hayo mambo, hizo mamlaka tatu hizo ndizo anazozitumia shetani.
Ndio maana unaweza ukaona vizuri kwamba 666 ni nguvu zote za udanganyifu zinazokamilika, lakini zikiwa chini ya huyu kiongozi wa Rumi ya kidini, yaani upapa, papa mwenyewe. Kwa hiyo dunia yote italazimishwa kuwa na siku moja ya ibada, kuwa na Jumapili italazimika kama siku ya ibada. Na kitatumika kitu gani? Sera zipi zitakazotumika ambazo zinaendelea mpaka leo kwa watu wanaofuatilia haya mambo kwa kina? Katika kitabu hiki cha Pambano Kuu tena, kuna sera zinazotumika ambazo zitalazimisha siku ya Jumapili kuwekewa mkazo, lakini zikiwa zikitokana na huu muungano wa madhehebu, huu muungano ukishawishiwa na Marekani ili dunia yote iende kumwabudu Papa. Nisome hapa kitabu hiki cha Pambano Kuu, kurasa wa 589, kurasa zile za Kiingereza, ni sura ya 36, mapambano yaliyo karibu sana. Nisome hizi aya mbili kwa haraka. Wakati akionekana kwa wanadamu kama tabibu mkuu, huyu ni shetani ambaye anaweza kuponya magonjwa yao, ataleta magonjwa na majanga mpaka miji maarufu inaharibiwa kwa kuangamizwa na kuachwa ukiwa. Hata sasa yuko kazini. Shetani analeta magonjwa, analeta majanga, miji mingine inaendelea kuharibika na kuachwa ukiwa kabisa. Hata sasa yuko kazini. Shetani atatumia nguvu zake katika ajali na majanga yanayotokea baharini na katika nchi kavu, katika milipuko mikubwa ya mioto, katika tufani na dhoruba, katika vimbunga, mafuriko, tufani, katika kuumuka kwa mawimbi na matetemeko ya nchi, katika kila mahali na kwa njia maelfu. Hugharikisha mazao yaliyokomaa mashambani, njaa na dhiki hufuatia. Anaingiza uvundo wa vitu vilivyokufa katika hewa na kusababisha watu maelfu kuangamia kwa magonjwa ya kuambukiza. Majanga haya yatazidi kuongezeka tena na tena, mara kwa mara, na kuleta maafa zaidi. Uangamiaji utakuwa kwa wote, kwa wanadamu na wanyama. Dunia inaomboleza, inazimia. Watu wenye kiburi wanadhoofika. Dunia yetu imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa sababu wameziasi sheria, kwa sababu wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Ni kitabu cha Isaya 24 mstari wa 4 na wa 5. Chini sasa. Kisha mdanganyaji mkuu atawashawishi wanadamu kwamba wale wanaomtumikia Mungu ndio wanaosababisha maovu haya. Sikiliza vizuri, imekuwa historia ya shetani katika vizazi vyote kuwa anawasingizia watu wa Mungu. Shetani anawakoroga wanadamu waliokubaliana na mapenzi yake, lakini lawama zote anazitwika kwa watu wa Mungu. Tusoma historia ya Eliya kwamba Ahabu amepelekea dunia ya Waisraeli kuabudu Baali, halafu Mungu anazuia mvua, lakini lawama zote zinamwangukia Eliya. Ndiyo hiyo sera ya shetani imeendelea na itaendelea zaidi. Anaendelea kusema kundi ambalo limechochea hasira ya mbinguni litashindilia mashutumu juu ya wale ambao utii wao kwa amri za Mungu ni kemeo lisilokoma kwa waasi. Itatangazwa kwamba watu wanamkosea Mungu kwa kuvunja sabato ya Jumapili. Itatangazwa hivi kwa sababu ya haya majanga ya asili, kwa sababu ya milipuko ya magonjwa, kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya hewa, kwa sababu ya mafuriko, kwa sababu ya kuongezeka kwa joto duniani, kwa sababu ya majanga ya kila aina duniani. Itapendekezwa kwamba haya yote yanatokana na watu kutoiheshimu Jumapili. Watu kuendelea kusema Jumapili sio siku ya Mungu. Watu wasipolazimishwa hapo, dunia itaendelea kuwa mbaya. Hayo ndiyo yatakuwa mapendekezo ya namna Jumapili itakapoanza, itakavyolazimishwa. Na wale wanaofuatilia mambo haya wanaona vuguvugu linavyoendelea, kwamba dhambi hii imeleta maafa ambayo hayatakoma mpaka utunzaji wa Jumapili utakapokuwa umelazimishwa kwa ukali kabisa, kwamba dunia mapendekezo ya sera na propaganda za shetani.
Kwamba dunia itaendelea kuwa mbaya, itaendelea na majanga, itaendelea na magonjwa, itaendelea na milipuko ya moto, itaendelea na kila aina ya ubaya mpaka tu watu watakapolazimishwa kupumzika siku ya Jumapili. Chini anasema utunzaji wa Jumapili utakapokuwa umelazimishwa kwa ukali kabisa na wale wanaoelezea madai ya amri ya 4 ambayo yanaharibu heshima ya Jumapili ni wataabishaji wa watu, wanazuia urejeaji wao kwa fadhili za Mungu kwa mafanikio yao ya kitambo. Kwa hiyo shutuma zile zile zilizosukumwa zamani dhidi ya watumishi wa Mungu zitarudiwa na zikiwa zimejengwa katika msingi ule ule uliowekwa, kwamba ili Jumapili hii itangazwe, ili Marekani ilazimishe ibada ya mnyama, yaani siku ya Jumapili, lakini madhehebu yaliyoungana ndiyo yakiweka nguvu, watatumia hizi sera za majanga, sijui sera za kuongezeka kwa joto duniani. Ndio maana kuna slogans nyingi zinazoendelea, sijui wanasema kuna mapendekezo mengi, sijui zero carbon Sunday, kwamba Jumapili isiyo na carbon siku hiyo. Ni sera nyingi zinazoendelea duniani, lakini lengo na makusudio ni kufika kulazimisha siku ya Jumapili. Wanapita huku na huku, watafanya hili na hili, sijui tufanye hivi, lakini maandiko yamesema muungano wa madhehebu, yani sanamu ya mnyama, wakisaidiwa na taifa la Marekani, wataifanya dunia yote imwabudu papa, na kumwabudu papa huko ni kumwabudu shetani. Ndicho ambacho maandiko yanasema katika kitabu hiki cha Matukio ya Siku za Mwisho, sura ile ya 9 inayozungumzia sheria za Jumapili, ukurasa wa 120. Marekani itapitisha sheria ya Jumapili. Anasema wakati ule taifa letu la Marekani litakapoziacha kanuni za serikali yake. Kanuni za serikali ya Marekani ilikuwa ni uhuru wa dhamiri, ambapo ndiyo ilionyeshwa kwenye Ufunuo kwamba ni mwana kondoo. Litakapoziasi sheria zake kiasi cha kutunga sheria ya Jumapili, kwa kitendo hiki Uprotestanti utakuwa umeshikana mikono na upapa. Mtafuatilia sera na kanuni mbalimbali zilizopita na zinazoendelea katika taifa la Marekani. Ni kurudisha kinachoenda kufanyika ni kurudishia mamlaka ya kanisa, kurudishia upapa kiti chake na mamlaka yake katika taifa la Marekani. Maandiko yamesema litakapokuwa limekamilika kufanya hivyo, tayari itakuwa limeisababishia dunia ili iwe imeshaiweka hiyo sanamu, na tayari sanamu itanena. Waprotestanti watatumia uwezo wao wote wa ushawishi na nguvu zao zote kuungana mkono na upapa kwa tendo la kupitisha sheria bungeni inayolazimisha watu kushika sabato ya uongo. Wataihuisha na kuipa nguvu imani potofu ya Rumi, wakifufua ukatili na uonevu wake na ukandamizaji wa dhamiri. Bado kitambo tu sheria za Jumapili zitapitishwa. Karibuni utii wa sheria za Jumapili utashurutishwa na watu wenye vyeo na uwezo watachukizwa dhidi ya kundi dogo la watu wa Mungu wazishikao amri za Mungu. Machafuko ya kisiasa yanaharibu upendo na utendaji haki na kuujali ukweli. Na hata katika Amerika iliyo huru, watawala na wabunge, ili kujipatia umaarufu, ili waungwe mkono na watu wengi, watakubali kufuata matakwa ya walio wengi kwamba sheria ya Jumapili lazima ilazimishwe, ishurutishwe na kutiiwa. Wapendwa ndugu zangu, Ufunuo imesema kwamba hawataweza kununua wala kuuza. Mamlaka za kibiashara zote, isipokuwa umekubaliana na sheria hizi za Jumapili na sheria za Roma, hauwezi kufanya biashara, hautauza wala kununua. Muda ulioko mbele yetu, ndugu zangu, ni mgumu. Muda ulioko mbele yetu, tena mambo sio mbali, kwa dalili zinazoonekana sio mbali. Je, umejiandaa kumtii Mungu au kumtii mwanadamu? Kutii Jumapili ni kutii mwanadamu, na kutii mwanadamu ni kutii shetani. Siku ya Sabato, utunzaji makini. Unajua, na kitu kimoja labda nikizungumza nikiwa ninamaliza somo langu.
Sabato, kuna watu wamejidai kwamba Sabato ni yao. Hawa wa Sabato hao wa Sabato hao wachungaji hao na misheni zao zile. Wale wameasi, wataendelea kuwadanganya watu, lakini walishaanguka. Wameshaungana na wameshaingia kwenye huo muungano wa madhehebu ambao unafanya vita na mwanakondoo. Kwa hiyo tafuta kupumzika siku ya Sabato ya Mungu, sio Sabato ya dhehebu. Sabato ni amri ya Mungu, uitunze kama inavyoelezwa kwenye Biblia na roho ya unabii, uweze kupokea muhuri wa Mungu, lakini sio kujiunga na dhehebu. Sabato sio dhehebu, Sabato ni imani ya Mungu. Hayo madhehebu hayo ya kichungaji na mifumo kama ya duniani, yote hayo yako kwenye sanamu ya mnyama. Wote wanajiandaa kufanya vita na mwanakondoo. Wale watakaoitii Sabato, watakaoitunza Sabato kwa umakini, ndio watakaowekewa muhuri wa Mungu. Mungu awabariki, tusaidie kwa pamoja katika jina la Yesu. Usiendelee kuwa unaitafuta Sabato kwa dhehebu. Hapana. Sabato itafute kwa amri za Mungu. Unajua imefika tu mahali mtu ukisema Sabato tayari watu wanatengeneza mazingira ya dhehebu. Hapana, Sabato sio dhehebu, Sabato ni amri ya Mungu. Hilo dhehebu lililopo unalolijua ni liko kwenye alama ya mnyama na limeshaingia kwenye muungano wa madhehebu, tayari wameshaunda sanamu ya mnyama. Wote wanahesabiwa kama maadui wa ukweli na maadui wa neno la Mungu, na wamo miongoni mwa wale watakaoleta taabu kwa watu wa Mungu. Basi Mungu awabariki, atujalie neema, atuwezeshe kuwa watoto watiifu, tukijua kwamba dunia yetu hii inafika kwenye wakati mgumu. Bila utii makini wa neno la Mungu, bila kukubaliana na kanuni za afya, bila kukubaliana na kuhesabiwa haki kwa imani, bila kuendana na unabii huu na kutunza amri za Mungu, hauwezi ukapata chochote, hauwezi ukawa mshindi. Neema yake iweze kuwa nyingi. Mungu awabariki, tujalie kwa pamoja, na niendelee kuwatia moyo kwamba wale watakaosimama upande wa Bwana, Bwana atashinda, Bwana atawashindia. Ufunuo 17 fungu la 14 na waza alisema kwamba na mwanakondoo atawashinda, kwa sababu yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Na Ufunuo hiyo ikasema na walio wake, yani wale wateule, watamshinda kwa damu ya ushuhuda na kwa neno la Kristo. Neno la Mungu na damu ya ushuhuda, damu ya Yesu. Tunapokubali kuvikwa vazi la Kristo, tutapokea uzima wa milele na tutaweza kumshinda huyu mnyama na sanamu yake. Mungu awabariki, tusaidie na endelee kuwa mwalimu wetu akitupatia Roho wake Mtakatifu kwa unyenyekevu, tupokee kila ambacho Bwana anahitaji tuendelee kukipokea katika nyakati hizi za mwisho. Bwana wabariki, awajalie neema na uwezo katika jina la Yesu. Amina. Basi tuhitimishe kwa ombi, kisha muendelee kubarikiwa pamoja nasi katika chaneli yetu ya Uhuisho na Matengenezo. Endelea kuwa unakusanya na watu wengine kwa ajili ya kuona kila ambacho Bwana anahitaji tukijue katika nyakati hizi za mwisho. Hebu basi tupige magoti tuombe kwa kuhitimisha fundisho letu la leo. Baba yetu, tunakushukuru kwa mausia yako na kwa elimu yako bora uliyotupatia, elimu inayotuonesha juu ya kile kinachoenda kutokea ulimwenguni. Hatuna nguvu, hatuna uwezo, tunahitaji uwezo utokao kwako ili kuweza kupambana hili pambano la kiroho, lakini pia tuweze kuwa washindi kwa kuwezeshwa nawe. Basi ubariki watazamaji, endelea kuwa pamoja na kila mmoja, kila mmoja wetu katujalie hayo, kutupatia pendo la mwanao. Kupitia jina la Yesu tunaomba tukushukuru. Amen.